Breaking news, Dr. Slaa aachiwa, DPP hana nia ya kuendelea. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachilia huru Dr. Willibrod Slaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Shauri namba 993 la mwaka 2025 lilidai Dr. Slaa ameshtakiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo kupitia ukurasa wa X, zamani Twitter. Leo Februari 27, 2025, wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema amewasilisha nia ya DPP mbele ya hakimu mfawizi Franco Kiswaga. Wakili Mrema ameieleza mahakama kuwa DPP ameamua kutoendelea na shauri hilo kwa mujibu wa kifungu cha 91(1) cha mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo hiyo ni breaking news. Huyu anasema ameshakula kiapo. Huyu anasema hivi, kwa nini wanafungua kesi kama hawana nia kuendelea na kesi, au ni kupotezeana muda tu? Huyu anasema hana nia ya kuendelea nayo haimaanishi kuwa kesi imeisha, inaweza kufunguliwa tena na akashtakiwa upya. Tumewahi kupinga hiki kifungu cha sheria kiondolewe kabisa, kimempa mamlaka makubwa DPP. Wanasema ila ndani kakaa debe kanyea, mwisho hana haja ya kuendelea. Wanasema kateswa wazee ni laana kwa nchi. Wanasema wameridhika na mateso waliompa, au sio? Wanasema ise, wanasema hii nchi. Wanasema bado anapokea. Okay, wanasema ajifunze adabu kidogo. Wanasema hizi drama za CCM bana, mlikuwa mnataka nini kwa huyu babu? Wanasema okay. Alipewa adhabu ili aijue dola ipo imara. Wanasema tutakamatwa na tutakuachia tukitaka sisi ndio wenye nchi, usiseme uongo mwananchi, si ndio? Wanasema hii staili ya kukamata watu na kuachia ni moja ya uvunjifu wa haki za binadamu, sio sawa. Huyu anasema wakili msomi alikuwa nani tafadhali? Huyu anasema aanze kulima sasa ili awe bize. Kwa hiyo ndio hivyo, imeripotiwa hivyo kwamba Dr. Slaa aachiwa huru kwa sababu DPP ana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.